Hataki shule
Form 1.
form 1. Kwa hiyo yupo wapi saa hizi?
Afu nikajua juu shuleni ndo hapa.
Kajua ndo hapa. Shule si hapa, fence si hapa ya shule.
Yaani
Kwa hiyo Mary hataki shule.
hataki kwa nataka nijirekodi sasa hivi. Na uniform hii. Ho ni.
Sasa nakurekodi, shika.
Kwani zimaji sasa. Unipange. Kimetoka.
Alafu niliona wakati na nani pale kifungo cha shati kilikuwa hakipo, niliona.
Sasa zile shati zingine hazinitoshi sasa hivi eti nani ndogo.
Hazikutoshi.
Eh. Hii ndio imenitosha. Kwani kama dada ha. Sema nini sasa hivi? Sasa hivi. Kama nywele ni nyingi sana.
Sijajua shuleni kwenu, mimi nanyoa kawaida, sijajua kwenu
Na ila kimekaa kiduku.
kwa mbali sana lakini.
Hey. Ah. Zingekuwa zimeota
Dadaka anakwambia kwamba saa hizi umenenepa. Kweli umenenepa, sio siri.
ndio tunaenda kuanza sasa leo.
Hadi mpaka nakuonea huruma, sio siri.
Huku kuna wenyewe huku tunalimaga. Upande wa huku mwishoni.
Wapi? Huku mwishoni. Sababu kukaa mpaka mwezi wa 12 hiyo umefungiwa ndani tu.
Basi. Asijani hata flaji leo. Nini?
Sijui umesema itajulikana kwa mbele ya safari. Twende.
Haya.
Itajulikana kwa tufanyeje sasa?
Nikajua nitakunywa Flagyl.
Kwa sababu aloe vera ndo hivyo.
Wewe. Tena mimi nataka zile Flagyl za blue.
Umeziacha hapo.
Nitaenda kuangalia kwa nesi.
Kwa nesi.
Kama anazo.
Unamwomba kwamba tumbo linakusumbua, si ndio hivyo?
Tumbo la kualisha.
Mwambia tumbo la kuharisha linakusumbua basi.
Mlimani.
Ina maana matron vitu lazima atavikagua hivi.
Eh. Sio kama ndio maana wanasema nje nikague mwenyewe, anakagua.
Ah, ndio maana alisema kwamba yeye ndo aje akupokee.
Ah, tusiache hizi sio kama vipimo vya mimba vipo. Nimesahau.
Unataka kutupa? Ya na je ni mzembe.
Ah.
Sasa msauje sasa.
Nitakupa hapo.
Eh.
Da, hey. Sasa bwana nimekupokea nje.
Kabisa.
Ah, sasa nivuke huku kuna nichoma kidogo.
Oh. Inabidi kuingia ndani ndio tumpigie simu, si ndio?
Nikiona mimi nimepata na upenyo hapo.
Unapata upenyo hapo.
Hapo kama nitakutana na mtu shababu hapo asembo ati.
Asembo.
Hakuna moja hivi.
Sasa sikiliza.
Eh.
Toa kwanza vya kunipa kwanza hivi.